Kwa majina naitwa Ronald Wanyoike. Mimi ni mojawapo ya watu ambao wameuziwa shamba na WIKLAND Company Limited. Nilijua WIKLAND kupitia kwa rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa ameuziwa shamba, na nilifurahia baadhi ya mambo ambayo alinieleza kuhusu kampuni yenyewe. Nilitembea kwa ofisi nikamkuta mwenyekiti wake Bwana Paul Kinyanjui, akanitembeza kwa mashamba mawili, moja ilikuwa huko Makutano na nyingine ilikuwa Kenol. Nilifurahishwa na mojawapo ambayo niliona Makutano, na mara moja nikaanza kufanya search katika ofisi ya ardhi huko upande ya Kirinyaga, mahali ambako kunaitwa Kadongo. Baada ya siku chache, baada ya siku mbili hivi, ilitoka search kwamba shamba lilikuwa la uhalali na ilikuwa shamba lake. Mara moja tukaanza mikakati ya kuuza na kununua, na katika makubaliano yangu mimi na Bwana Paul alinipatia nafasi ya kumlipa kwa muda wa miezi mitatu. Baada ya hiyo miezi mitatu nilipata cheti cha kuonyesha kwamba mimi ndiye mmiliki wa shamba na cheti chenyewe ni hiki. Lakini kusema ukweli ni kwamba bado nina pesa ambazo sijamaliza kulipa. Niliona kwamba ni jamaa ambao wanakuamini na walinipa cheti kwa sababu ya kuniamini. Ningeomba mtu yeyote ambaye ako na pesa za kuhifadhi anaweza agiza shamba kutoka kwa kina Paul na atanufaika. WIKLAND ni kampuni ambayo ni ya maana na ni kampuni ambayo ningesihi mtu yeyote yule anunue shamba kupitia kwake. Ni watu ambao naamini na nina watu ambao wana tajriba ya kuaminika. Asanteni sana.